Mara chache sana tunaonaga mwanamke akiachana na mtu kuja kumsupport ex wake inakuwa ngumu sana. Wewe umetoka umekuja umemsupport Beka, ni mtu ambaye mmeishi, mmezaa na kikatokea kilichotokea. Unajutia nini kukifanya ama kilichotokea kwa Beka, maybe leo ungekuwa naye?
Sijuti chochote kwa kweli, kwa sababu tumeshaachana mara nyingi kabla ya kuamua sasa official tuachane serious. Kwa hiyo tulikaa tukaona haiwezekani. Kwa hiyo tukaona tu bora tuwe na amani, tulee mtoto, tuache ugomvi. Kwa hiyo hivyo tunalea mtoto na tunashirikishana vitu vyote. Hata mimi na vitu vyangu vya maendeleo namshirikisha kama baba mtoto wangu. Hatuna kitu kingine chochote na hatuna bifu, hatuna ugomvi. Ugomvi huo mambo ya kizamani. Mimi naamini watu wakiwa wanagombana bado wanapendana.
Okay, unajutia kufanya kazi na Harmonize ndio imepelekea hivi vyote?
Hapana, sijutii. Kwa sababu imenipiga sijui nikwambieje, imenipa hatua kubwa sana kwenye maisha yangu kufanya kazi na Harmonize. Pengine bila ile kazi leo nisingefika nilikofika. Kwa hiyo sijutii chochote kilichotokea kwenye maisha yangu.
Beka anaikumbuka ile moment wewe kutoka Dar kwenda Zanzibar kufanya kazi na Harmonize, kurudi na kipindi kile stories za Harmonize yuko single, anahisi maybe kidogo vimaneno vilitokea na ndio imepelekea hiyo yote.
Yeah, kama mwanaume alikuwa anahisi lakini ananiamini, anajua kabisa nisingeweza kufanya alichokuwa anakihisi. Kwa hiyo ni wivu tu wa kawaida, tulipishana, nilichelewa kurudi nahisi ndo sababu iliyotokea kugombana. Lakini baadaye hapo tulijaribu kusolve. Pia ilishindikana kwa sababu sio hiyo tu, zilikuwa nyingi.
Okay, watu wanarelate sababu kubwa sana ya wewe na Beka kuachana ni Harmonize. Unadhani ni kwa nini Harmonize anaingizwa kuachana kwako wewe na Beka?
Ni kwa sababu ya ile kazi nimeachana naye nikiwa nafanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo kibinadamu hata wewe ungefikiria ni sababu ni hiyo, lakini sababu sio hiyo. Tulikuwa na sababu nyingi nyingi. Hiyo ilikuwa tu kama nikwambieje, kuna ile tu sababu ya
Tata hiyo.
imekuwa kama kisingizio tu, lakini haikuwa sababu.
Okay? Na majibu yako huenda ndio maana yaliashiria kwamba kuna kitu kipo kati yenu baada ya wewe kuchelewa kurudi na akakuta maybe alikuta message inadaiwa za Harmonize akitia 1 2 3, ndio sababu ilopelekea wewe na Bwana Bakari.
Hapana, hakuna message yoyote aliyokuta. Na tena Harmonize alimplease, unajua, alimtumia bonge moja la barua kwamba hakuna chochote, mwanamke wako anajiheshimu na nini na nini, anafanya kazi. Lakini basi tulikuwa tuna sababu zetu kabla, yani kabla hata sijaondoka Harmonize tulikuwa tuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu.
Dini ulibadilisha.
Ndio.
Sasa hivi umerudi kwenye.
Nimerudi kwa kweli. Sikubadilisha kutoka moyoni.
Okay. Ulibadilisha kwa sababu ya ndoa.
Nilibadilisha ili posa ichukuliwe kwa sababu alinidanganya kwamba posa haiwezi kuchukuliwa bila kubadilisha dini. Kwa hiyo hivyo nikabadilisha mambo yasiwe mengi, lakini moyoni mwangu Mungu anajua sikubadilisha dini.
Okay, kwa hiyo baada ya kutolewa posa ulibadilisha dini then ukatolewa posa kama Muislamu.
Yaani sijui nielezeje, ilikuwa yani shekhe aliniambia tu sema maneno haya, unasema tu kwa mfano, alisema kwa mfano. Kwa mfano sema hichi na hichi na hichi, nimemaliza kusema akasema ndio umeshabadilisha dini. Kwa hiyo mimi sijaelewa nini kilitokea, niliambiwa tu umeshabadilishwa dini. Kwa hiyo sidhani kama mimi nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unatumia jina gani baada ya kubadilisha dini?
Baada ya kubadilisha Anisa.
Ha?
Anisa.
Hanisa.
Yes.
Ukatolewa mahali. Ndoa ikafungwa kimya kimya nadaiwa.
Posa tu.
Ndoa ilifungwa Moshi.
Hapana, ilikuwa posa. Hapana, ilikuwa posa tu.
Why unadhani watu wanaamini kwamba kuna ndoa ilifungwa wewe na Beka, lakini baada ya vitu kutokea ndio mkaachana? Na kwa sababu dini ya Kiislamu ni ruksa, ikitokea hivyo mmeshindwana, na taraka pia naambiwa hajakupa zote, hajatoa taraka tatu, which means anaweza kukurudia wakati wowote.
Hapana, hatukufunga ndoa. Ila Beka aliwahi kusema kama kuna interview alifanya akasema tumefunga ndoa, lakini sio kweli, hatukufunga ndoa.
Yeah. Ndio.
Ni sijui kwa nini aliamua kusema vile, lakini hatukufunga ndoa na sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kunipa talaka kwa sababu hakukuwa na ndoa, ilikuwa ni posa tu.